Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako.
Msikilizaji wangu, ninapenda kumshukuru Mungu, Mungu aliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kutupa neema ya nafasi Jumamosi ya leo tena tukapate kutafuta uso wake. Na kushukuru wewe ambaye siku ya jana uliungana pamoja nami twende tukamtafute Mungu katika maombi ambayo tumekuwa nayo. Nimekuwa siachi kusema jambo hili ya kwamba kila mmoja wetu kwa kadiri ya neema nafasi ambayo ataipata kuungana pamoja tukautafuta uso wa Mungu kwa maombi ya kufunga Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwa masaa 12 tu kwa kadiri ya neema ya nafasi ambayo unaipata. Nimekuwa nikisema jambo hili si kwamba uombe, ufunge na kuomba pamoja nami kwa siku zote tatu, lakini kwa nguvu ambayo unayo aidha Jumamosi au Jumapili au Ijumaa au siku mbili au siku zote tatu, kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo wewe binafsi unaipata, kwa sababu tunatofautiana viwango vya rohoni na nguvu ambayo Mungu ametupa. Na Jumamosi ya leo nakushukuru wewe ambaye utapata neema ya nafasi kuungana pamoja nasi tena kwenda kutafuta uso wa Mungu. Na asubuhi hii Mungu amenipa ujumbe wa kinabii kwenda kuzungumza nawe kwa habari ya kwamba uchungu huwa unatunajisi. Uchungu huwa unatunajisi. Ninapozungumza kwa habari ya kunajisiwa, manake ni kuchafuka, kuchafuliwa. Waebrania sura 12 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Baba yangu na Mungu wangu mwaminifu, nakushukuru kwa sababu ni Mungu mwema. Sante kwa sababu ya asubuhi njema. Sante kwa ajili ya Jumamosi njema ambayo Bwana umeifanya. Sante kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye ananisikiliza asubuhi ya leo. Ninakutukuza Mungu mkuu, ninakutukuza Mungu mwenye nguvu, ninakutukuza Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye umetupa neema ya kwenda kukutumikia Jumamosi ya leo. Bwana wa mbingu na nchi, ninakuomba mkono wako uwe juu yetu tunapoenda kupokea ujumbe huu. Mungu, ninakuomba ukaseme nasi. Nami Baba ninakusihi ukanitumie kwa jinsi upendavyo. Niko tayari Baba, ukanitumie kwa jinsi ambavyo unataka ukanitumie kwa ajili ya kulitimiza kusudi lako. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu uko pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Baba ninaomba, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda kumshukuru Mungu kwa kutupa kibali siku hii ya leo kutafuta uso wake pamoja nawe. Nimekuwa nikisema kwa habari ya nguvu ya msamaha kwa siku kadha wa kadha, na leo ninataka niseme nawe kwa habari ya jinsi shina la uchungu linavyoweza kututia unajisi kwenye maisha yetu ya wokovu. Shina la uchungu linavyoweza kutuchafua katika maisha yetu ya wokovu. Na si kila wakati Wakristo wengi huwa wanaona au huwa tunaweza kuona kwamba uchungu unaweza kututia unajisi. Si kila wakati, si watu wengi wanajua jambo hili. Lakini labda nikuambie shina la uchungu linamaanisha nini au uchungu ni nini. Nina hakika kwamba lazima unafahamu uchungu ni nini. Lakini kwa maelezo mafupi kabisa, uchungu ni kufurikwa kwa hasira ndani ya mioyo yetu. Uchungu ni hali ya kihisia ambapo unamkuta mtu amefurikwa na hasira kubwa na kuumia na kumfanya mtu huyo atamani maumivu ambayo anayasikia yaweze na watu wengine kuyafikia. Sasa jambo hili ni jambo la kihisia. Wakati mwingine sio rahisi sana kuweza kuelewa hisia hizi, mtu anajisikiaje. Watu tunatofautiana sana namna ambavyo tunaweza tukahendo uchungu ndani yetu. Kuna watu wengine wakiwa na shina la uchungu unaweza ukaona katika hali yao ya nje wanavyofanana. Kuna watu wengine wakipatwa na shina la uchungu unaweza ukaona katika hali ya nje ya kimwili hawaonyeshi jambo lolote, lakini unakuta kwamba wameumia sana ndani ya mioyo yao. Wako watu wengine wakijawa na shina la uchungu wanaweza wakakimbia kwenda kujificha kwenye eneo fulani wakalia huko Halafu hasira zao zikiwaishia ndipo wanaweza kurudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo watu tunatofautiana sana namna ambavyo tunaweza tukahendo uchungu ndani ya mioyo yetu. Nyakati fulani Bwana Yesu alipata kusema kwa habari ya vitu ambavyo vinamtia mtu unajisi. Kama nilivyosema, watu wengi tunajua kwamba vitu vinavyotoka nje yetu ndivyo ambavyo vinaweza vikatutia unajisi kuliko vitu ambavyo vinatoka ndani ya mioyo yetu. Kwa nyakati fulani Mafarisayo na Masadukayo walimfuata Bwana Yesu wakamwambia kwamba kwa nini wanafunzi wako wanakula pasipo kunawa mikono? Kwa nini wanafanya mambo ambayo yanawatia unajisi? Kihistoria tu niseme kidogo kihistoria, nyakati zile za zamani, Masadukayo na Mafarisayo. Masadukayo na Mafarisayo, msikilizaji wangu, ni madhehebu ya mwanzo ambayo yalidumu kwa miaka mingi sana. Bwana Yesu alivyokuja katika huduma yake hapa duniani, alikutana na Mafarisayo na Masadukayo kama watu ambao, kama madhehebu ambayo yalikuwa madhehebu makubwa sana kwa nyakati zile, ambayo yalikuwa yameshika Torati kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Na madhehebu haya yalikuwa yakiamini kwamba mtu akila chakula pasipo kunawa mikono mpaka kwenye kiwiko, basi mtu huyo anafanya mambo ya unajisi, anajinajisi mtu huyo. Kwa hiyo Bwana Yesu walivyomfuata wakamwambia kwa habari hiyo, sababu waliwaona wanafunzi wa Yesu wanakula pasipo kunawa mikono, na nafikiri wanafunzi hawa walikuwa wamejifunza vitu fulani fulani kutoka kwa Bwana Yesu, sababu Bwana Yesu alikuwa haoni kama ni kitu ambacho ni cha unajisi. Kwa hiyo na wenyewe walikuwa wanakula tu pasipo kunawa mikono. Na akawaambia Mafarisayo, kwambia hebu sikilizeni. Ukisoma Mathayo sura 15, anawaambia Mafarisayo na Masadukayo, anawaambia sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Hata akawaambia kwamba kimtokacho mtu ndicho kimtiacho mtu unajisi. Kwa maana ndani ya moyo wa watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote ndiyo yamtiayo, yatoka ndani ya moyo, nayo ndiyo yanamtia mtu unajisi. Hii ilikuwa ni elimu ya tofauti sana, mpendwa msikilizaji wangu, kwa Masadukayo na kwa Mafarisayo. Ilikuwa ni elimu ya tofauti sana. Nilikuwa nikimwambia mtu siku ya jana, aliniuliza kwamba hivi tunaweza tukatembea na Torati au mbona tunaishi kwenye kipindi cha neema? Nikamwambia kiukweli kabisa hatupaswi kutembea na Torati, lakini tunapaswa kuitimiliza Torati. Nikamwambia kwamba Bwana Yesu alikuja kutimiza kile ambacho kilikuwa kimepungua katika Torati, na hiki ni kimoja wapo ambacho Mafarisayo walikuwa hawakijui. Kwa hiyo Bwana Yesu alivyowafundisha wakabaki na mshangao mkubwa, kwa sababu kwao kitu ambacho kilikuwa kinawatia unajisi wanadamu walikiona ni kama kitu cha nje, lakini Yesu akaweka hili jambo sawa, akamwambia kwamba kitu kinachotoka ndani ya moyo wa mtu ndicho ambacho kinamtia mtu unajisi, ndicho ambacho kinamtia mtu unajisi. Na hivi ambavyo nimevisema, ambavyo Bwana Yesu alivisema, ni baadhi ya vitu ambavyo vinamtia mtu unajisi, na ukiviangalia vingi vyao vinatoka nje, lakini vitu vingine vinatoka ndani ya mioyo yao, kwa sababu uovu wao wote hauanzii kwa nje, unaanzia kwa ndani. Wizi, mtu haanzi kuiba, lakini lazima uanzie kwa ndani. Anatengeneza kitu hicho ndani ya moyo wake. Unapomwona mtu amefanya jambo, ni kitu ambacho amekifanya ndani ya moyo wake kwa muda mrefu sana. Ndio maana nyakati fulani Bwana Yesu aliwaambia watu kwamba watu wengine wananajisika kwa uzinzi na uasherati ndani ya mioyo yao, si kwa nje. Ndani ya mioyo yao wananajisika kwa uzinzi na uasherati. Ndio maana akamwambia mtu yote anamwangalia mwanamke kwa kumtamani, mtu huyo amezini. Amezini. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambavyo tunanajisika kwa sababu ya vitu ambavyo vinatoka ndani ya mioyo yetu. Tunanajisika. Sasa si rahisi sana. Ndio maana unaweza ukakuta kwenye makanisa mengi tunahukumiana kwa sababu ya dhambi hizi ambazo tunaziona kwa nje, lakini Tukimruhusu Mungu achunguze ndani ya mioyo yetu, unaweza ukakuta watu wengi tumenajisika. Tumenajisika. Sasa laiti Mungu angeyaweka wazi mambo ambayo yaliyomo ndani ya mioyo yetu, kwa kweli tungekimbiana sana. Na si watu wengi kwa kweli wanaona kwamba uchungu unaweza ukamtia mtu unajisi. Maandiko yanasema mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Tangu zamani, mpendwa msikilizaji wangu, Mungu aliona mioyo ya wanadamu kama chanzo cha uchafu unaowafanya wanadamu kunajisika. Mungu aliona jinsi ambavyo wanadamu walikuwa wakinajisika toka ndani ya mioyo yao enzi za kina Nabii Nuhu. Mungu alipata kusema, maandiko yanasema kwamba Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Kutoka zamani Mungu alikuwa anaona haya. Aliona kabisa kwamba chanzo cha uchafu kinaanzia kwenye mioyo yetu. Uchafu wao wote, msikilizaji wangu, unaanzia ndani ya mioyo yetu. Vivyo hivyo shina la uchungu linaweza kukutia unajisi, mpendwa wangu, na kukufanya kuwa mbali na Mungu na kukufanya ushindwe kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Na nina uhakika kwamba tukijifanyia tathmini kila mmoja wetu, ninajua hakika kwamba kila mmoja anaweza kuwa na ushuhuda, anaweza kuwa na uzoefu kwa namna moja au nyingine, jinsi ambavyo shina la uchungu lilishawahi kumtesa katika maisha yake kwa namna moja au nyingine. Mimi binafsi nina uzoefu na hilo. Nina uzoefu jinsi ambavyo nilishawahi kupita kwenye nyakati fulani fulani, shina la uchungu lilivyonitesa, likaharibu mahusiano yangu na watu fulani fulani, likaharibu mahusiano yangu na Bwana Yesu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaweza tukaona, kwa sababu uchungu au hasira au kuumia ndani ya mioyo yetu kuna kuja pale ambapo tunapokuwa tumepata makwazo. Na unajua Bwana Yesu alisema katika Luka sura 17 mstari wa kwanza, akasema kwamba makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Mpendwa msikilizaji wangu, makwazo lazima yaje kwenye maisha yetu. Hakuna namna tunaweza tukaiepuka. Lazima wanadamu wenzetu watatukwaza, lazima mabosi wetu watatukwaza, lazima wenza wetu watatukwaza, lazima wake au waume zetu watatukwaza, lazima watoto wetu au wazazi wetu watatukwaza, na hivyo shina la uchungu kujaa ndani ya mioyo yetu. Sikiliza mpendwa msikilizaji wangu, shina la uchungu linapokuwa ndani ya mioyo yetu, tunapokuwa tumekwaza na wenzetu, tunapokuwa tumekwaza na watu wa karibu sana, tunapokuwa tumekwaza na watu ambao tulikuwa tumewategemea sana, shina la uchungu huwa linafika mahali linaharibu mahusiano yetu na hao watu ambao wanadamu wenzetu, na zaidi ya yote tunaharibu mahusiano yetu na Mungu. Watu huwa wanaumizwa ndani ya mioyo yao kwa namna nyingi sana. Nimeona watu wengine wameumizwa ndani ya makundi yao, katika makundi yao, namna ambavyo walienenda katika namna ya kumtafuta Mungu, walifika mahali wakakosana, walifika mahali wakatofautiana, na mtu mwingine moyo wake ukajeruhiwa sana, ukajeruhiwa kwa kiwango ambacho wakapoteza mahusiano katikati yao, wakapoteza mahusiano katikati yao. Na mtu akiwa amepoteza mahusiano na mtu mwingine, definitely utamkuta hana mahusiano mazuri na Mungu. Watu wanaumizwa kwa namna nyingi sana, mpendwa msikilizaji wangu. Mwangalie mtu ambaye unaweza ukamkuta ameumizwa ndani ya kundi, ndani ya kanisa. Yamkini kwenye kundi la kanisa akajikuta ameumizwa kwa namna yoyote ile. Mtu wa namna hii huwa anajikuta amejawa na uchungu usio kwa kawaida. Mtu mmoja akaniambia jinsi ambavyo alikuwa ameumizwa kwenye kanisa lake kwa sababu Mungu alikuwa ameachilia karama ya unabii ndani yake, lakini mkuu wa kundi lile, kiongozi wa kanisa lile, alikuwa haamini katika unabii, hivyo akamkatalia, akamwambia sitaki kusikia kwa habari ya unabii. Ndugu yule akaja akilia, akaniambia askofu wangu amekataa kwa habari ya unabii, hataki huduma ya unabii ambayo Mungu ameweka ndani yangu, nitaenda kukificha wapi kipawa hiki? Ndugu yule alijeruhiwa katikati ya kanisa kubwa sana, akakataliwa, akakataliwa, na Mungu hakika alikuwa ameweka kitu ndani yake.
Mungu alinipa neema kukiona kipawa kile, lakini kimekataliwa, na aliyekikataa ni baba yake wa kiroho, baba yake wa imani. Amekataa kipawa kile. Ndugu yule moyo wake ulikuwa umejeruhiwa sana, moyo wake ulikuwa umejawa na hasira. Nikaja nikasema naye, nikamwambia msamehe, msamehe, maana huyu naye ni binadamu tu, msamehe ndugu. Akamsamehe, na nikamwelekeza namna ambavyo alipaswa sasa kusonga mbele na ile karama isije kafa ndani yake. Nikamwelekeza namna ambavyo angeendelea kuichochea karama ile. Ndugu wako watu wamejeruhiwa ndani ya makanisa, shina la uchungu limejaa ndani yao, limejaa ndani yao. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambavyo unaweza kukuta watu ambavyo wamejeruhiwa, wamejawa na shina la uchungu ndani ya mioyo yao, wamejawa na shina la uchungu ambalo linafanya wanakosa mahusiano mazuri kati yao na wenzao. Wako watu wengine wamejawa na shina la uchungu kwa sababu ya aina ya maisha ambayo wanayapitia. Unaweza ukamkuta mtu anapita kwenye maisha fulani ya kujaribiwa na akafika mahali na kuanza kuhoji, kwa nini haya yote amenipata mimi? Na mtu kama huyu hufika mahali na kuona kana kwamba Mungu amemwacha, au kwamba Mungu hampendi, au kwamba Mungu hamtendei haki. Mtu kama huyu hufika mahali na kujawa na shina la uchungu, na shina hilo la uchungu linamfanya kuwa anamchukia Mungu, anajikuta amenajisika kwa jinsi ambavyo uchungu umejaa ndani ya moyo wake. Mpendwa msikilizaji wangu, usiruhusu shina la uchungu ndani ya moyo wako. Usiruhusu shina la uchungu. Tunapoenda kuomba Jumamosi ya leo, hebu usiruhusu shina la uchungu kunajisi moyo wako au nafsi yako, maana kitu kinachotoka ndani ya moyo wako ndicho huwa chanzo cha kukunajisi. Maana katika moyo wa mtu huwa vinatoka vitu vingi. Shina la uchungu ni moja la vitu ambavyo vinatoka ndani ya moyo wa mtu na linamnajisi. Ninakuomba msikilizaji wangu, Jumamosi ya leo tunapoenda kufunga na kuomba pamoja na maombi yako mengine ambayo uko nayo, ninakusihi katika jina la Yesu, usiruhusu shina la uchungu kujaa ndani ya moyo wako. Usiruhusu shina la uchungu kukutesa kwenye maisha yako. Usiruhusu shina la uchungu kuachilia maumivu kwenye nafsi yako, kwenye moyo wako, na hata kupoteza mahusiano kati yako na watu wengine, na hata mahusiano kati yako na Mungu. Ukiwa na shina la uchungu, huwezi ukapata nafasi nzuri ya kufunga na kuomba. Ukiwa na shina la uchungu, huwezi ukawa na muda wa utulivu na Mungu wako. Usikubali shina la uchungu kukutesa kwenye maisha yako. Ninakusihi katika jina la Yesu, hebu chukua nafasi kuomba neema ya Mungu, kuomba rehema, kuomba toba, shina la uchungu lisikutesa kwenye maisha yako. Ninakusihi sasa siku ya Jumamosi ya leo kwa masaa 12 tukautafuta uso wa Mungu pamoja nawe kwa masaa tu 12, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na kati ya maombi pamoja na maombi yako ulio nayo, usiache kuomba. Kama shina la uchungu limekuwa likikutesa, omba neema ya Mungu, omba toba, na omba Mungu akusaidie. Omba Mungu akusaidie kwamba shina la uchungu lisikae ndani yako, na usiruhusu hasira yoyote kukaa ndani ya moyo wako kwa muda mrefu, hata likuharibie mahusiano yako na Mungu. Maandiko yanasema kwamba tuwe na hasira wala tusitende dhambi. Neno la Mungu linasema hivyo. Ngoja niutafute mstari huu. Biblia inasema kwamba tuwe na hasira lakini tusitende dhambi, maana hasira huwa inatufanya tumkosee Mungu. Waefeso sura ya 4 mstari wa 26, Biblia inasema mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Usiruhusu uchungu kujaa ndani ya moyo wako, maana uchungu huwa unampa ibilisi nafasi ndani ya moyo wako. Uchungu huwa unafika mahali unaharibu mahusiano yako na Mungu. Uwe na hasira lakini usitende dhambi, jua lisije likazama ukiwa na uchungu ndani ya moyo wako. Usiruhusu uchungu kukutesa, mpendwa msikilizaji wangu, usiruhusu uchungu kukutesa. Nami ninakuomba unapoenda kumtafuta Mungu siku ya leo, hakikisha shina la uchungu halikai ndani ya moyo wako kwa muda hata unajikuta umemtenda dhambi Mungu aliye hai. Na kama utakuwa na jambo lolote ambalo utataka kulishirikisha, mimi nitakuwa tayari kwenda kuomba kwa ajili yako, lakini usiache kuwasiliana nami kupitia namba 0758 4438 73, 0738, ngoja nirudie, 0758 4438 73, 0758 873. Kama utakuwa na jambo lolote, nitumie ujumbe kwenye namba hiyo. Aidha unitumie ujumbe wa kawaida au kwenye WhatsApp au nipigie simu, nami nitaenda kushirikiana pamoja nawe kumtafuta Mungu kwa ajili yako. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu Jumamosi ya leo tunapoenda kutafuta uso wa Mungu katika maombi tulionayo. Mungu aliye hai akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova